Nikiwa nina maana ya kwamba hakikisha unamfuatilia vizuri katika utekelezaji wa hii kazi, na endapo akisha ikamilisha tu, kinachofuata ndicho ninachokimaanisha. Huwa sipendi kwanza mtu akunipanda kichwani katika maisha yangu, na ndio maana nilikwambia kwamba mimi ninajua ninachokifanya ni nini. Nilikueleza wazi kabisa ya kwamba wewe kaa utulie, mimi huwa sikurupuki. Labda usichokijua, wewe ni mtu muhimu sana na kutegemea katika shughuli zangu, lakini wewe umekuwa ni mtu ambaye usiyeweza kunipinga na unafuata yale yote ninayoyataka mimi. Sina mashaka, hata kama leo ninasinzia, nitakuacha mtu sahihi katika shughuli zangu.
Mimi ni kuahidi kitu kimoja. Katika hiki nitafanya kwa umakini mkubwa sana, maana kijana huyu hata mimi huwa namtamani sana. Kama ambavyo unaniamini, na mimi ndivyo hivyo nitakavyofanya kazi yangu kwa makini. Nitahakikisha roho yake nimeitoa duniani.
Kulikoni mbona unagonga sana mlango? Ulikuwa wapi?
Nilikuwa huko chumbani napanga panga nguo, ndio maana sikusikia.
Na Salma yuko wapi?
Unajua Salma bado hajatoka shule. Mimi mwenyewe nilikuwa namsubiri.
Oh, yuko chumbani.
Baby, mimi nataka nikuulize swali kama utojali. Bibi, mimi nataka kujua haya maisha ambayo tunaishi, tunahama, tunaenda huku, yani tunatangatanga, yataisha lini? Eh? Alafu mume wangu ukiangalia mtoto wetu bado anasoma shule. Tunamhamisha huku, tunampeleka, yani mtoto yani haeleweki anasoma shule gani. Mimi naona mtoto tutamharibu kisaikolojia mume wangu. Kama ulifikirie hilo. Alafu pia mimi nataka kujua tutakaa huku mpaka lini?
Mimi nahisi mpaka pale nitakapomaliza mipango yangu.
Kwa hiyo sasa
Ashrafu, usisubutu kuingia ndani. Unadhani natania?
Ina maana ulimaanisha?
Sikiliza nikwambie Ashrafu, mengi nilifanya kimakosa. Nilikwambia sitaruhusu tena upande kwenye kitanda chetu. Na kwa sasa familia iliyokufa kwa muda mrefu Mungu ameirejeshea uhai.
Ukiwa na maana gani?
Kakaangu tuliyezani amekufa, sasa yupo hai. Namaanisha amerudi tena. Hivyo basi nakuomba uondoke hapa na usirudi tena. Ikibidi akilini mwako ufikirie kuhusu haya mahusiano, na kama utapuuzia basi sitojutia kukupoteza.
Unanitupia maneno machafu kwa sababu ya mbwa mmoja aliyepotea kwao kwa sababu ya mabaki ya chakula. Kuanzia sasa ninahitaji ukae mbali na mimi. Nasahau kila kitu kuhusu mimi na kuhusu ile deni. Sintahusika kwa chochote.
Simama.
Ni mgeni wako?
Ndio kaka. Sawa. Hodi.
Ah, karibu sana Karundi.
Asante.
Karibu sana kwa Zuzu Master Plan, mzee wa mipango mingi mjini. Wengi wananiita mzee wa maokoto. Nimeokoka na nampenda Yesu. Wengi wananiita handsome boy wa Kinyanduzu. Karibu sana, nikusaidie nini?
Sikia Zuzu, shika hapa.
Ehe.
Naomba unipatie nyanya, viazi na vitunguu.
Ehe. Ehe.
Alafu hela inayobaki naomba ukate deni lako unalonidai.
Ehe. Hapo sasa kwenye deni ndo penyewe. Yaani hata kama usingesema nilikuwa nakata. Mimi waga ni fundi wa kukata. Nakata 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 deni nakata. Ah, ngoja nikupe viazi, sawa? Viazi. Viazi. Umesema na nini?
Nyanya na vitunguu.
Nyanya. Za shilingi ngapi?
Angalia tu hela hapo balance na deni lako.
Ah. Hapo unapata za 200 tu. Vitunguu vya shilingi ngapi?
Nipe vitatu.
Ah. Basi hapa sasa mimi na wewe kesi kwisha. Tumeelewana?
Haya, asante.
Kwa hiyo sasa mimi na wewe tumemalizana. Ila sema nini Kalunde? Yaani ninavyojiona nitakuja kufilisika. Yaani kila nikikuona moyo unaenda tu tu tu.
Kwa heri.
Wewe. Mtoto mzuri jamani huyu. Mimi hivi kweli hili duka nitatoboa? Unajikuta kaduka kanaisha kumbe.
Yaani mimi nakuwekea unatoa. Unazidi kunidhihirishia kwamba wewe ni jeuri kiasi gani. Ila muda umeisha. Yamebaki masaa tu. Nayo yanahesabika kama sekunde. Vitu vyenu kuwa vyangu. Haijalishi vina thamani kiasi gani. Yaani havitolinganishwa na mkopo mliochukua. Niliongeza muda kwa sababu ya mazishi ya mama yako, ila sikuamini ahadi zako za kurejesha mkopo wangu. Nisikilize we binti, siku zimeisha, imebaki kesho tu. Mashamba, nyumba, yote vitakuwa mali zangu. Hivyo jiandae kusaini ukinikabidhi mali zangu. Wacha nikupe ofa. Ukilikubali ombi langu la kuwa mke wangu mdogo, ninaweza nikakuachia nyumba moja, halafu mambo mengine yakaendelea.
Mama! Mama! Nini Nyaso? Mwanangu nini mwanangu? Baba. Nimeshakufahamu baba. Samahani baba. Baba samahani. Naomba tu nivumilie baba. Deni lako nalitambua baba. Nalitambua deni lako baba. Wiki mbili tu baba nitakumalizia hela yako iliyobaki baba. Nivumilie tu babangu.
We, sijakwambia ukae. Naweka mimi miguu.
Aya baba. Baba, nivumilie tu. Yaani ya wiki mbili tu baba. Nitakumalizia tu hela yako. Deni lako nalitambua babangu.
Nisikilize. Kwa majina naitwa Mzee Mtata. Au unaweza ukaniita chini ya pua. Hayo yote ni majina yangu. Sheria yangu ni kama msumeno.
Sawa baba.
Huwa haipindishwi na wala haipindi. Nikiahidi ninatimiza. Unachopaswa kufanya ni kusaini.
Baba.
Tena haraka sana iwezekanavyo.
Baba, wiki mbili tu baba, naomba. Takuwa nimekumalizia tu hela yako baba. Naomba tu nivumilie ndani ya wiki mbili tu baba.
Ninaweza kufanya hivyo, ila kwa sharti moja tu. Una binti mzuri, macho mazuri, ana midomo mizuri, ama kwa hakika anafaa kuwa chakula changu. Sasa kama unataka nikuvumilie au nifanye unavyotaka, binti yako anapaswa kwenda kunitumikia ndani ya miaka 8, huku akinipa huduma zote kwa muda mwafaka.
Hapana baba. Baba hapana, binti yangu mimi.
Unanichelewesha.
Baba, nimeomba wiki mbili tu baba.
Unatekeleza nilichokwambia au una saini?
Hapana baba.
Ah. Mama.
Nyaso, nyumba yetu Nyaso. Nyumba yetu Nyaso. Talala wapi sisi Nyaso mwanangu?
Sawa. Ila we mama ni mtu wa ajabu. Yaani unakubali kwenda kulala nje kuwa kama chokola hali ya kuna binti mzuri.
Hapana mwanangu.
Ila sawa.
Hapana mwanangu.
Nisikulaumu. Damu ni nzito kuliko maji. Ila mali na vitu vyote vinatafutwa. Nawatakia maisha mema mapya ya majalalani.
Nilipigana nikiwa peke yangu, nilipenda nikiwa na majeraha, nilijaribu.